Kama ifuatavyo. Huu ni uamuzi wa kamati wa washauri baina ya katibu mkuu wa Young Africans Sports Club kama nilivyoainisha hapo awali na mwanachama wa Young Africans Sport Club Bahati Mwakalinga almaarufu Mama Manji, ambaye alishtakiwa mbele ya kamati hii kwa kutoa taarifa ya uongo kinyume na kifungu cha kinyume na ibara ya 11B ya katiba ya Young Africans Sport Club ya mwaka 2010. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka kama ilivyowasilishwa mbele ya kamati hii na upande wa mashtaka, imeainisha kwamba Bahati Mwakalinga almaarufu Mama Manji alishtakiwa kwamba mnamo mwezi wa 6, mwezi wa 7 na mwezi wa 8 kupitia ujumbe wa sauti katika mtandao wa WhatsApp alisikika akimshutumu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Sport Club Daktari Mshindo Msolla, nikinukuu ya kwamba amekuwa akihujumu klabu yetu kwa kuuza mechi zetu na Simba Sport Club kwa kupitia mwenyekiti wa bodi wa wadhamini wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji, na pia kwa kupitia sauti hizo aliendelea kumtuhumu mwenyekiti Daktari Mshindo Msolla kuwa ameajiri mganga ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba ambaye anakaa kambi na wachezaji kwa malengo ya kuharibu viwango vya wachezaji wetu wa Young Africans Sport Club kinyume na kifungu ya ibara ya 11B ya katiba ya Young Africans Sport Club kama ilivyokuwa imerekebishwa mwaka 2010. Na kwa mantikio basi na kwa nguvu tuliopewa chini ya ibara ya 43(4) ya katiba ya Yanga kama nilivyoonyesha hapo juu, mahakama hii inafikia maamuzi yafuatayo. Mosi, kamati inamsimamisha wanachama mshtakiwa ndugu Bahati Mwakalinga almaarufu Mama Manji kwa muda wa miaka 2 kwa kuzingatia ibara ya 42(1)(f) ya katiba ya Yanga. Kamati inatoa ushauri kwa uongozi wa Yanga kumpiga marufuku mshtakiwa huyo ndugu Bahati Mwakalinga Mama Manji kujihusisha na shughuli za uuzaji wa jezi za Yanga Afrika ambao ndio shughuli ambayo anaifanya. Kamati na washauri wanachama wote wa klabu ya Yanga wawe wanasoma katiba na kuelewa kanuni na taratibu ili wasiweze kuingia kwenye mgogoro wa kimashtaka kama.